Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Wakati tukiendelea kuitazama vita huko nchini Ukraine, mataifa ya magharibi yanasema inaonekana Ukraine ni kama vile ina matatizo na hata rais wake Volodymyr Zelensky anashindwa namna ya kulitengeneza jeshi lake. Na hii ni baada ya kutumwa kwa silaha nyingi ambazo zimeharibiwa kwa kiasi kikubwa. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe nini ambacho kinaendelea. Unaweza ukasema Ukraine ina matatizo ama uongozi wa kijeshi wa taifa hilo una matatizo na changamoto nyingi. Mizinga 20 kati ya 31 ya Abrams ya M1 imeharibiwa vibaya. Tangu Februari 2022, Ukraine imekuwa ikitegemea sana msaada wa magharibi kupinga uvamizi wa Urusi, ikiwa ni pamoja na matumizi ya vifaru vya M1 Abrams vinavyotolewa na Marekani. Licha ya sifa yake kama tanki kuu la kivita, Abrams imepata hasara kubwa sana katika ardhi ya Ukraine, huku hadi mizinga 20 kati ya 31 ikiripotiwa kuharibiwa kutokana na silaha za hali ya juu za Urusi kama vile kombora la kifaru la Kornet. Vita vya kutumia kombora hili la Kornet huko nchini Ukraine. Hoja muhimu ambazo zinahitaji kufahamika ni kwamba tangu mwaka 2022 mwezi Februari, Ukraine imekuwa ikitegemea sana usaidizi wa magharibi ili kupinga uvamizi wa Urusi, ikiwa ni pamoja na matumaini ya vifaru vya M1 Abrams vinavyotolewa na Marekani. Licha ya sifa zake kama tanki kuu la kivita, Abrams imeharibiwa mno huko nchini Ukraine na makombora ya Urusi. Kuharibiwa huku kunatajwa kwamba pengine ni uzembe ama ni ukosefu wa mbinu za mapambano wa Ukraine. Kwa mujibu wa Ukraine, wamepitisha urekebishaji wa teknolojia ya chini mno. Hawakutazama ni namna gani wangeweza kuyalinda makombora haya ya hali ya juu. Mabwawa ya chuma yaliyofunikwa kwenye matangi ili kuongeza uwezo wa kuishi, lakini ingawa si bora, urejeshaji huu umeonyesha ufanisi kwa kutoa ongezeko la asilimia 35 la ulinzi na wafanyakazi na kusaidia kuziweka Abrams katika utendaji. Jinsi vifaru hivi vya M1 Abrams vya Ukraine vinavyojirekebisha kwa vita huko Urusi. Tangu Februari 2022 wa Ukraine wamekuwa wakipinga uvamizi wa Urusi. Mzozo huo kwa muda mrefu umeingia katika vita vya mvutano na wa Ukraine wakikaidi matarajio dhidi ya majirani zao wenye nguvu zaidi. Lakini wakiwa wanasaidiwa na nchi za magharibi wanashindwa kuonyesha ukakamavu wa namna ya kupinga uvamizi wa Urusi. Upinzani wa Kiukraine umetegemea mno misaada, pesa taslim, mafunzo na hasa vifaa vya kijeshi. Marekani imekuwa mstari wa mbele katika kufanya haya yote. Imekuwa mkarimu ikitoa wapiganaji wa aina mbalimbali na kuzuia matanki, lakini pia kuzuia vifaru, na M1 Abrams ni moja kati ya silaha muhimu zilizopatikana kutoka Marekani. Abrams licha ya kufurahia sifa chanya kama tanki kuu la vita la kutegemewa, halijafanya vizuri katika ardhi ya Ukraine. Hata hivyo ni kutokana na namna ambavyo Ukraine wenyewe walivyolifanyia kazi. Hii inaleta maana kwamba vita hivyo vimeingia katika mzozo mkubwa na majeruhi mazito unaohusisha kile ambacho kimeelezwa kuwa mapigano makali zaidi katika bara la Ulaya tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Kuyaweka hai makombora haya ya Abrams, kikosi cha 47 cha Ukraine kilipoteza M1 yake ya kwanza mnamo au kabla ya Februari 26, wakati ndege isiyokuwa na rubani ya Kirusi ya mtu wa kwanza ilipogonga sehemu ya risasi ya tanki hilo na kuwasha moto ambao hatimaye uliliharibu. Shirika la habari la Forbes liliripoti mnamo mwezi Machi kwamba Abrams ya pili ilipigwa nje mnamo au kabla ya Machi 3, wakati huu ikiripotiwa makombora ya kukinga tanki lililoongozwa na leza la Kornet ambalo liligonga sehemu ya ukuta wa tanki iliyokuwa na ulinzi kidogo tu na kupita moja kwa moja kupita silaha ya kulipuka ya M19 iliyoambatanishwa. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kivita wanaamini kwamba pengine makombora ya Kornet ya Urusi huenda ni sababu ya kuharibu mizinga pamoja na makombora mengine yaliyotoka katika mataifa ya Magharibi. Kadhalika wanasema kwamba mbinu za kisasa za kijeshi za Urusi pengine pia zimesaidia katika kuhakikisha zinaharibu mipango ya Wamarekani.
Ikumbukwe Urusi wakati iliposikia taarifa za kwanza za nchi za NATO kuanza kuisaidia Ukraine, moja kati ya kazi kubwa iliyofanya ni kuharibu meli pamoja na ndege zilizosafirisha makombora pamoja na kuharibu maeneo yote ambayo yalihifadhiwa makombora hayo. Kombora la Kornet limeundwa vizuri na vichwa viwili vya vita. Kichwa cha kwanza cha vita huharibu silaha za tanki, wakati cha pili hukaa ndani ya tanki lenyewe. Hasara za Abraham ziliendelea kuja, hatimaye kuwalazimisha wa Ukraine kuweka kando tanki zao kwa sehemu, kwa sababu vita vya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zilikuwa zikifanya kazi ngumu na ilikuwa ni vigumu kwa makombora ya Abraham kufanya kazi bila kugunduliwa au kushambuliwa. Lakini kuyaweka makombora haya ya Abraham kando muda mrefu haikuwa chaguo kwa wa Ukraine masikini wa rasilimali. Badala yake waliboresha uboreshaji wa teknolojia ya chini ambayo inaahidi kuboresha hali ya juu ya maisha ya kombora hili la Abraham ili kurekebisha ngome za chuma zikafungwa kwenye sura ya tanki hilo. Kulingana na The Hill, malipo hayo yamefanya kazi vizuri tu katika kulinda sio tu makombora ya Abraham bali pia magari mengine ya kivita ya Marekani kama vile Bradleys. Skrini zimewekwa juu ya kombora la Abraham ambapo silaha ni dhaifu zaidi, lakini kila skrini inaweza kuchukua hiti moja kabla ya kuhitaji kubadilishwa. Kimuujiza inaweza kutoa ongezeko la asilimia 35 la kunusurika kwa wafanyakazi, lakini hali inakuwaga tofauti sana katika uwanja wa vita. Hata hivyo, kwa kweli skrini za chuma sio suluhisho bora. Walichelewa na uharibifu wa meli za matanki za Ukraine, lakini rasilimali za Ukraine zikapungua na kila tanki likapotea na ikawa ngumu sana kuchukua nafasi yake ya ushindi, na mwisho wa siku silaha nyingi zikawa zinapotea mikononi mwa askari, lakini pia na askari wenyewe pia wakipoteza maisha yao. Vita nchini Ukraine ni vita ambayo kwa kiasi kikubwa imetumia teknolojia za hali ya juu. Mwanzoni mwa vita, Urusi ilikuwa ikitumia silaha za enzi za Usovieti, silaha ambazo ni za siku nyingi mno, lakini kadri siku zilivyozidi kusonga, Urusi ikatumia silaha za kisasa zaidi na hatimaye pia kupata baadhi ya silaha kutoka mataifa ya nje ya Urusi. Taifa la Iran linadaiwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yalitoa ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze na kwa kiasi kikubwa zilisaidia katika kuharibu miundombinu ya maji pamoja na umeme. Hata hivyo, ndege hizo kwa kiasi kikubwa zilisaidia kugeuza sura ya vita. Ukraine ilipoteza kwa kiasi kikubwa, lakini Urusi ilizidi kujidhatiti katika maeneo mengi na hivyo ikaweza kuchukua nafasi kubwa na maeneo mengi huko nchini Ukraine. Eneo lote la Donbas ambalo ndio tageti kubwa ya Urusi lilikuwa chini ya himaya ya Urusi, ingawa bado kuna maeneo kadha ambayo bado yapo katika milki ya Ukraine, lakini kwa kiasi kikubwa nchi za magharibi zinaumizwa sana na Ukraine kupoteza silaha nyingi na kupoteza wanajeshi wengi. Siku za hivi karibuni Urusi ilitangaza kuua wanajeshi karibia 13,000 na zaidi wa Ukraine wiki iliyopita, na wakati huu idadi inazidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi kusonga. Hii inadhihirisha kwamba bado Ukraine inahitaji msaada mkubwa wa kijeshi kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky katika siku za hivi karibuni anatarajiwa kwenda nchini Marekani kutangaza mfumo ambao atautumia wakati huu kukabiliana na Urusi. Alipewa mifumo mingi lakini yote iligonga mwamba, lakini wakati huu anasema huwa sasa unaweza ukawa ama ukaleta sura tofauti katika uwanja wa vita. Hata hivyo, Jens Stoltenberg, katibu mkuu wa NATO anayemaliza muda wake, anayaomba mataifa ya magharibi yaendelee kumlinda Bwana Volodymyr Zelensky dhidi ya Urusi. Lakini pia ndani ya nchi yake bado kuna sintofahamu, wengi wakihitaji uchaguzi katika kipindi hiki, kwani alishamaliza muda wake na wanafikiri pengine vita hivi vinazidi kuongezeka kila kukicha kutokana na kushindwa kwake katika kupanga safu za jeshi lake katika kupambana na Urusi. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii kama hujafanya hivyo, utakuwa ukiendelea kupata habari hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.